Hello Tanzania, my name is David na leo niko na mrembo Tanasha. Mambo?
Poa, how are you?
I'm good. How are you? How do you feel?
Salama sana. Feeling great.
Yeah.
Yeah.
Safari yako ya treni toka naanza mpaka hapa ulipofika, kitu gani ambacho umejifunza?
So far so good. Ambience iko hapo, watu wamechangamka. Tumekula vyakula, lots of good food, lots of great people around us. So yeah, it's a vibe, man.
Yeah.
It's a vibe.
Okay, miaka 10 ya Diamondplatnumz, unapenda kumpa neno gani la kumpongeza?
Keep inspiring the world. Endelea kufanya kila kitu ambacho unafanya and bigger. Keep putting Africa on the map.
Yes.
Tunakushukuru sana East Africa and Africa mzima tunampenda, and continue to inspire the young generations and the future upcoming artists. Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kukiona sana Kigoma?
Ningependa kujaribu vyakula because I've heard so much kuhusu chakula ya Kigoma, so now I really want to try it for myself. Yeah.
Migebuka. Unajua migebuka?
No, niambie.
Ipo Kigoma, kuna utaikuta huko, kuna samaki wanaitwa migebuka. Yeah.
Okay, you'll buy that for me, huh?
Yeah, sure. I will.
Okay.
I will.
All right.
Yeah, okay, tumeona kibao kata. Unakijua kibao kata?
Najua kibao kata. I learned that over here. I'm slowly becoming familiar with the Tanzanian culture. I like kibao kata. I do.
Juma Lokole unapenda anavyocheza kibao kata?
Anacheza kibao kata, Juma Lokole.
Yeah. Yeah.
Really?
Yeah, sure.
I think I've just seen him dancing. Sijawahi kumwona akicheza the proper twerking on the ground and everything.
Yeah. Okay, pia Diamond unapenda kumuona akicheza kibao kata?
Diamond akicheza kibao kata.
Yes.
Ushamwona akicheza kibao?
Yeah, tulimuona kwenye harusi ya kwenda, yeah, sure.
Queen Darlene. But hakuwa anacheza like on the ground. Hakuwa ana twerk. Alikuwa anachangamka tu. He was just having.
Hata sisi ulikuwa haumpi vibe, ulikuwa haumpi vibe.
No, I always have great vibes, man. Always.
Yeah, okay. Neno moja kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi.
I love Tanzania. Tanzania is my second home. Nawapenda sana. And tukutane Kigoma. It's going to be a situation. New Year's 2020, tutakuwa tuna celebrate over there. So make sure you're there. Let's have a good time. Yeah.
Yes, tuliona pia kuna ujio wako kama wa album, sijui ni extended planes, to expect lini?
Very soon. January, 100% sure. Nilifaa kui-release December, lakini I got advice that niki release EP yangu in December, sitaweza ku win certain awards because it's not going to count as a 2020 song. Kwa hivyo nime push until January. Expect big things. Donatella coming very soon.
Pia tuliona umeenda Facebook, ni Facebook, right?
Yeah, Facebook? No, I'm not on Facebook.
Kuna contract mpya tulikuwa tumeona umeingia ni mwaka huu.
Oh, yes, with Facebook. No, it's not.
Yes.
It's a partnership.
Yeah.
Sitaki ku reveal vitu vingi, but very soon you're going to see a lot of big projects. Yeah.
Yeah, it's about music or fashion.
It's about the social media.
Okay.
Yeah.
Congratulations.
Thank you. Thank you very much.
Utakuwa unafanyia Tanzania au Kenya?
Both Tanzania and Kenya. We have to represent East Africa, you know?
Yeah, okay, sure.
Yeah.
Neno moja kwa Wakenya.
I love my country. I represent my country everywhere I go. So I love Kenya. I love Tanzania. Happy 2020, guys.
Okay, thank you so much.
Thank you too.
Kigoma kwenda kusherehekea miaka 10 ya Diamondplatnumz. Right now tuko na Bongo Movie Superstar Aunty Ezekiel. Mambo?
Poa, naambia.
Poa.
Safi.
Safari unaiona?
Iko poa.
Poa.
Vizuri, yeah.
Mizuka mingi.
Sorry?
Mizuka mingi.
Sana, sana.
Vibe, baokata.
Hatari. Ndio kwanza inaanza.
Hatari hatari. Ndio kwanza naanza. Hatujafika hata nusu.
Yaani hata robo.
Yes, toka safari imeanza mpaka sasa hivi kitu gani ambacho umeenjoy sana?
Kiukweli the way to hii train ilivyoanza kumove, kwa sababu ni kitu ambacho sijai ku experience. Kwa hiyo imekuwa kama kitu kigeni kwangu, kwa hiyo nimeenjoy yani.
Ni mara ya kwanza kupanda treni?
Yes.
Okay, labda kitu gani ambacho ulitegemea kukiona haujakiona?
Kwenye train?
Yeah.
No, sijategemea kuona kitu tofauti, ila nilitegemea tu kukuta kwamba mazingira ya train ni mabaya, lakini kumbe ni tofauti, nimekuta ni mazuri kushinda vile ambavyo niliwaza.
Yes.
Labda turudi kwa Diamondplatnumz. Wewe ni moja kati ya marafiki sana na Diamondplatnumz ambao unampa support, anakupa support pia. Una neno gani la kumuongelea kwa kile kikubwa ambacho amekifanya?
Kikubwa ni kwamba nathamini kitu anachokifanya, nampongeza kwa kitu ambacho anafanya na mpaka alipofika. 10 years sio kitu kidogo, najua kuna watu wengi ambao walishaanza wakaacha, kuna watu wengi ambao walianza kabla yake yeye hawakuweza kufika huko ambapo yeye yupo. So nimpongeze tu kwa hicho kitu.
Kitu gani ambacho unategemea ukikute Kigoma ambacho kitakufurahisha?
Nategemea wampokee Nasibu kama vile ambavyo yeye ameonyesha heshima ya kurudisha kwao.
Kwa wewe, kwa upande wako, chakula, sijui masamaki samaki.
Kwa upande wa hivyo vitu sana sana vitenge, sababu nasikia, sio nasikia, najua Kigoma vitenge ni nani sana, kwa hiyo natamani nifike ili niende nikaangalie nini hivyo.
So, labda ulikuwa na expect kwenda kufanya biashara Kigoma?
Hapana.
Haujawahi?
Sijawahi kufikiria.
Wewe ni dada.
Yeah.
Hongera sana. Yes, tulikuwa tunaona movie ya Mama imefanya vizuri sana. Tutegemee tena kuiona mwakani?
Yeah. Movie ya Mama by the way nani yake ilikuwa ni ya kila mwaka, kwa sababu kama tunavyojua mama kama mama haijaisha, mama kama mama hana mwisho, mama waga yupo milele na milele. So ni kitu ambacho nilishasema kwamba nitakifanya kila mwaka, ila 2019 sikuweza kufanya, nikamalizia tu ile kuitoa kwa ukubwa zaidi ambayo tumeitoa kwenye DVD, lakini kwa sababu tu ya ubize mmoja miwili mitatu, ila ni program ambayo nitakuwa naifanya kila mwaka.
Kufanya movie ya Mama ni kunatokana na changamoto ambazo ulikuwa unapitia baada ya kupata mtoto wako, au uliamua tu kufanya? Ni idea tu ambayo ilikuja?
Hapana, movie ya Mama imetokana na baada ya kujifungua Kuki na kupata experience kuhusu uzazi, kuhusu mtoto. Kwa hiyo yale machungu, kwa sababu hata sasa hivi ninapofanya kazi inayohusu mama, mimi nikicheza kama mama kwenye sehemu ambayo natakiwa kufeel, huwa na feel kweli, kwa sababu mwisho wa siku najua machungu ya mtoto. Yes, na ndio maana ikanivutia zaidi kufanya hivyo.
Yes, siku ya birthday yako Diamond pia alikuwepo pale na akauambia umma kwamba tumerudi nyumbani. Yeah, hongera sana pia kwa kumrudisha baba watoto, mzazi mwenzako pia.
Thank you.
Kitu gani ambacho ulikuwa na kimisi kwa Mzee Yobo tofauti na baada ya kugombana kidogo?
Nilikuwa na misi tu kutokuwepo kwake karibu na mtoto, ilikuwa inaonyesha hali mbaya kwa mtoto. So kile kitu kilikuwa kinanisababishia mimi mwenyewe pia nakuta na misi ule uwepo wake yeye na Kuki karibu.
Kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinaendelea, kuna Kapuni, sijui kuna nini, hatumuoni Aunty Ezekiel kwenye hizo tamthilia. Tatizo inaweza kuwa ni nini, au ni wewe tu umejipanga kwenye movie zingine au na tamthilia zako binafsi?
Okay, mimi nilikuwa kwenye tamthilia by the way ambayo inaitwa Huba. Baadaye nikaja nikatoka kutokana na shughuli za hapa na pale, nikajikuta muda wangu mwingi natumia, natakiwa kuwa kwenye kazi na mimi nakuwa nashindwa, nakuwa na kazi nyingine. So nikaamua kupumzika kwanza ili nimalize purukushani zangu, then kampuni yoyote au tamthilia yoyote ikinihitaji nitaanza tena.
Yes, mimi ni shabiki yako kwa upande wa biashara. Naona una inspire sana young generation, hasa kwa watoto wa kike. Tuliona ulikuja na mafuta, unakuja na vitu vyako vingi tofauti tofauti. Aunty Ezekiel ni mtu ambaye haliziki kabisa. Labda una neno gani kwa watoto wa kike ambao wako mtaani ambao wamekaa tu na hawana issue?
Kikubwa ni kwamba ya saba. Kikubwa ni kwamba watu wote wanawake wanatakiwa wajue tu kwamba watu wote tuna haki ya kutafuta. Usikae ukamsubiri mwanaume akatafute akuletee, na ugumu ndio hapo unapoanzia. Lakini ukijitoa wewe kama wewe, amini unaweza, hata kama huna chochote unaweza. Kwa sababu even mimi nikikwambia jinsi ambavyo nimeanza biashara zangu ni hivyo hivyo, yani huwezi kunielewa. Hata nikikuelezea lazima utasema unatuletea mambo ya 50,000 kupata milioni, lakini it's true. Mimi nimeanza hivyo vitu, yani kama sabuni nimeanza na kuuza sabuni 10 na sasa hivi namiliki Yes Murua.
Hongera sana.
Yeah.
Sabuni 10 mpaka
Hivyo. Yeah. Na ni kitu ambacho hata ukianza even watu wako wa karibu wote watakuona kama umechanganyikiwa.
Kwa sababu kwamba huyu vipi hicho?
Kulia hivi.
Kwa sababu mimi naanza kufanya mambo ya sabuni niko tayari na Moze. Even Moze alikuwa ananiambia, Makuki naye unapenda kujishughulisha wewe sijui nini nini. Lakini mwisho wa siku sasa hivi yeye ndo huwaga anasema haya lete tuhesabu. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Okay, kwa tu expect mwaka 2020 utakuja na biashara nyingi tofauti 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 na zile. Usiniangushe, mimi shabiki yako kwenye upande wa biashara.
2020 kiukweli sijapanga kutoa bidhaa yoyote nyingi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza na bidhaa nyingi, kikubwa kinachohitaji sasa hivi ni kuzisogeza zile bidhaa kuhakikisha kwamba zinawafikia watu wote. Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevifanya, vingine nimefanya 2019, kwa hiyo 2020 natakiwa kuvipa nguvu. Yeah, kwa hiyo sitaweza kufungua kingine, acha nivipe nguvu hivi vingine kwanza.
Kwa tutegemee kuviona nchi nzima.
Of course Mungu akipenda.
Hongera sana.
Thank you so
Neno moja kwa Watanzania.
Nawapenda sana, waendelee kusupport Bongo Movie, tunawapenda.
Kwa Tanasha na Diamond.
Hongera yao. Kwanza Tanasha hongera sana kwa sababu she the one, yeye ndo ameleta kopi ya Nasibu kushinda mtu yoyote. Manake siwezi kumuelewa yule mtoto. Hivyo kwa hiyo nawatakia kila la heri.
Okay, swali la mwisho. Tumeona pia Queen Darleen na Isiaka wamefunga ndoa juzi. Tutegemee kwa anti pia kwa mwaka 2020.
No, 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 no. Sio
Kwani mtoto pia kuongeza.
Mungu akipenda.
Hongera sana.
Inshallah.
Asante.